Makala hii kipi ambacho kimekuvutia zaidi katika makala hii ya leo ambayo umeitazama?
Sitaki swali lako. Vitu vingi vimenivutia, lakini ni kubwa ni kwamba hakuna kwa mfano goli ambalo mimi nilikuwa naamini kwamba pengine wanaweza kulimisi. Kila goli ambalo nilikuwa nalikumbuka kichwani kwangu kufuatilia msimu mzima lipo humu ndani na limezungumziwa, halijatokea tu kwamba ni goli limefungwa, lakini nazungumziwa hali ambayo wachezaji walikuwa nayo, timu nzima, mawasiwasi, jinsi ambavyo walipeana moyo na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo kinachopatikana, kwa sababu sisi kama wapenzi wa mpira tunaenda pale tunaangalia tu mpira kijuujuu, lakini hujui huku nyuma ya pazia nini kimetokea mpaka kikaleta matokeo hayo, na ndio hasa ambacho kinavutia kwamba sasa unapewa ile story ya nyuma ya pazia, nini kilikuwa kinatokea na kuhakikisha ushindi unapatikana.
Na pia kwenye makala na kitu gani ambacho ulikuwa unahisi hakitakuwepo?
Kwa hiyo nishasema hili swala la mwisho kabisa, lakini haya.
Ya. Kitu gani ambacho ulikuwa unahisi hakitakuwepo kwenye hii makala documentary na umekikuta kipo?
Kitu ambacho sikuamini kama kitakuwepo.
Yes, kwenye makala.
Hapana, sikumbuki, siwezi kukumbuka. Yeah.
Kwenye issue ya Feisal. Unahisi umeongelea zaidi.
Ulikuwa unamaanisha issue ya Feisal. Ingekuwa makala isingekuwa imekamilika kama issue ya Feisal isingekuwepo, kwa sababu kama unazungumzia mafanikio, lakini umesema unazungumzia na changamoto ya Feisal haikuwa changamoto ndogo brother. Yes.
Umefafanua vizuri. Ndio.
Nasema ya Feisal haikuwa changamoto ndogo, kwa hivyo Yanga wangefanya makosa kama wasingeiweka kwenye documentary. Kwa hivyo ilikuwa sahihi kuiweka. Yes.
Kuna vitu vilikuwa vinahitaji ujasiri na vyenyewe kuwemo, ikiwemo magoli ya mtani. Hayo unazungumziaje?
Unataka useme goli la Kibu hujaliona? Kwa hiyo ndo una complain hivyo, sio? Haya bwana, asanteni na washukuru.